Ufahamu mzuri wa umuhimu wa hii mada. Mada hii au kadhia ya Palestina imepita katika marahili nyingi. Ametaja marhala ya kwanza tulipokamata msikiti mwaka ule wa 16 Hijiria. Umar bin Khattab akaandika mkataba wa wakazi wa Yerusalemu. Masjid Aqsa iko Baitul Maqdis au Jerusalem, kwamba watu wake watakuwa na amani na watalindwa na dola. Hiyo ahadi ya Umar bin Khattab. Mara ya pili Salahuddin al-Ayyubi. Mara ya pili msikiti unarudi unakuwa mikononi mwa maadui wa Uislamu. Waliokuwa hapo ni wale wa vita vya msalaba, Crusaders wanaitwa. Crusade, miaka 200 msikiti uko chini ya hawa kutoka Ulaya. Wana wa msalaba wameukamata msikiti. Salahuddin al-Ayyubi aliweka nadhiri kwamba yeye hatocheka mpaka aukomboe msikiti huo, na akaandaa na mimbar ambayo ilikwenda akinuia kwamba wakiuteka msikiti hiyo itakuwa mimbari ya Masjid Aqsa, na mpaka leo ipo mimbari hiyo Salahuddin al-Ayyubi katika dola ya Ayubia. Lakini wakati unakamatwa na hawa watu wa msalaba, nani aliyesababisha msikiti ukamatwe? Ilikuwa ni Mashia, Daulatu Fatumiyin au the Fatimid Dynasty. Mashia Ismailia walitawala kuanzia eneo la Magharibi kule mpaka Misri, ndio waliotumika kama njia ya watu wa msalaba hawa kwenda kuteka msikiti ule. Mara nyingi tukisema kwamba hawa watu wamekuwa mwiba dhidi ya Waislamu, basi historia ukiijua utajua. Hiyo ilikuwa ni mara nyingine walioifanya. Walikuja wakafanya mara nyingine wakati wa kudondoshwa Dolatul Abbasiya. Inatekwa mji wa Baghdad na unaangamizwa na wa Maghul wa Mongolia waliotumika kuwapitisha hawa walikuwa mashia hawa hawa. Kadhia za kihistoria sisi Ahlusunna wal Jamaa twapigwa kwa ushirikiano wa mashia na maadui. Sasa msikiti ulikuja kuwa chini ya Uislamu toka alipouteka Salahuddin al-Ayyub mpaka zama za Daulatul Uthmania, dola ya Waturuki, Ottoman Empire. Ilipodhoofika dola ya Waturuki mpaka ikaitwa na wazungu the sick man of Europe, yani mgonjwa wa Ulaya, kwa sababu Uturuki iko eneo la Ulaya. Kwa sababu ya kudhoofika, hafi dola haifi, lakini ndio inatawala mpaka Maka na Madina, mpaka Jerusalem, mpaka Palestina yote iko chini ya nini? Dola hiyo. Misri ilikuwa imeshadondoka, iko mikononi mwa Waingereza. Ndio ukasukwa mkakati kwamba lazima sasa tuimalizie hii dola, Waislamu wawe hawana dola. Dola hii ilikuwa inalinda hawa walioitwa Huras Masjid al-Aqsa, walikuwa wakilipwa na dola Uthmania, wakilipwa kwa mali za wakfu. Moja njia nyingine shekhe ya kunusuru Masjid al-Aqsa ni kuanzisha auqaf za kunusuru msikiti ule. Cash wakfu ndiyo iliyofanya kazi wakati wa dola Uthmania. Mimi nilienda Uturuki 2019 baada ya Donald Trump kutangaza kwamba mji wa Jerusalem sasa unakabidhiwa kwa mawazayuni hawa. Rais wa Uturuki Rajab Tayyip Erdogan, wenyewe wamebadili wanamuita Recep Tayyip Erdogan, lakini Rajab Tayyip Erdogan aliitisha kongamano la wanawachuoni wa dunia nzima, lilifanyika Istanbul. Mimi niliwakilisha Tanzania mwaka 2019. Wakati nikiwa kule tulipewa zawadi ya sajal kubwa ambayo ina majina ya watu waliokuwa wakichangia pesa zao kunusuru au kusaidia usimamizi wa Masjid al-Aqsa. Ninayo ofisini pale Center for Islamic Finance Compliance and Advice, SIFCA, barabara ya Lumumba na Morogoro. Hata ukitaka siku nyingine nipigie simu njoo nikuonyeshe saini, majina na saini zao, watu wakichangia pesa kuhakikisha damu ya Masjid Aqsa. Ndiyo kadhia ilikuwa mikononi mwa umma kiasi hicho. Sasa maadui wakasema hii dola hii ndiyo inayolinda Palestina, manake wanadai kwamba ni ardhi yao takatifu, na wao wawe ni Mayahudi wawe ni Manasara, wanadai hivyo. Kwa hiyo sasa tuikamate hii, tutaikamataje wakati Waislamu bado wanaamiri, wana khilafa, hata kama imedhoofika khilafa Uthmania, wana khilafa hawa, wana uongozi hawa unaotambulika mpaka Malaysia mpaka Indonesia. Wakati huo alikuwa mtawala wa dola Uthmania ni nani? Abdul Hamid, Sultan Abdul Hamid wa pili. Alikuwa na nguvu mno huyu. Mwaka wa 1897 Wazayuni, mara nyingi tunapenda kuita Waisraeli, hawa sio Waisraeli bwana. Israel ni Yakubu alayhi salatu wasalam. Ukiwaita hawa Waisraeli sawa, wana wa Israeli, lakini ukiwaita Waisraeli na taifa ukaita Israeli, dua zinaombwa za kulaani Israeli, unakuwa unamlaani Nabiullah Yaqub alayhi salatu wasalam. Hawa ni Wazayuni. Aswahuyunia ni itikadi ya kuchanganya mafundisho. Uzayuni huu mwaka 1897 kuanzia tarehe 29 mpaka 31 mwezi wa 8 ulifanyika mkutano mkubwa wa Wazayuni duniani. Huo mkutano ukaunda kitu kinaitwa The Zionist Organization, umoja wa Wazayuni duniani. Mkutano ulifanyika kwenye mji unaitwa Basel. Basel ni Switzerland. Huko ndiko makao makuu hata ya haya mabenki ya riba duniani. Basel. Kuna maandiko yanaitwa Basel Agreement, ndiyo ambayo yanasimamia mabenki ya riba duniani. Ni balaa huo mji. Mwaka huo wa 1897 kiongozi aliatisha mkutano huu anaitwa Theodor Herzl. Theodor Herzl huyu ndio mzayuni alianzisha hii harakati ya kuikamata Masjid Aqsa. Na walifanyaje? Walitumia dola ya Uingereza. Wazayuni wana uchumi una nguvu sana mpaka leo, wanashika uchumi wa dunia Wazayuni hao. Sasa kiongozi wa Wazayuni pale Uingereza alikuwa akiitwa Bwana Rothschild, Walter Rothschild. Walter Rothschild huyo ndio kiongozi wa Wazayuni. Akawaambia Waingereza vita ya kwanza ya dunia ilipoanza. Vita ya kwanza ya dunia ilianza mwaka gani? 1910 na ngapi? 14. Kwamba sisi tutawasaidia nyinyi Waingereza kupambana na Mjerumani, lakini sharti lake mtupe ardhi kule Palestina, turudi ndiko tulikotoka sisi. Ikaingiwa makubaliano ya maneno tu, na hawa wakaamua Waingereza wasaidie. Sasa wanasaidiaje? Wanasaidia kwa kuugawa ummati Muhammad. Waingereza ni mabingwa wa kitu kinaitwa divide and rule, wagawe watawale. Hatuwezi kuwashinda hawa mpaka tuwagawanye, na ndio aya aliyosoma shekhe hapa, wala tanazahu fatafshalu wayadhhaba rihukum, msizozane mkagombana, mtaishiwa nguvu kwa sababu mmoja wenu utakuwa upo. Na rihukum bimaana hadhukum, hadhi yenu itapotea. Waingereza wanajua hii kwenye Qur'ani, kwa hiyo tuwagawanye hawa. Tunawagawanyaje? Wakaamua kutumia afisa wao mmoja katika nchi ya Misri, ilikuwa mikononi mwao wakati huo, na wamejenga na ule mfereji wa Suez, walikuwa wameshaujenga ule mfereji. Huyo afisa wao alikuwa anaitwa Sir Henry McMahon.
Sir Henry McMahon akaandika barua kwenda kwa gavana wa Arabia. Nani huyu? Sharifu Hussein ibn Ali. Sharifu Hussein ibn Ali alikuwa mtawala akitawala Maka na Madina, lakini kama mwakilishi, kama gavana wa dola ya Waturuki, Ottoman Empire. Akamwandikia barua akamwambia, nyinyi Waarabu ndio mnastahiki kuongoza Waislamu duniani. Kwa nini mnaachia Waturuki wanaongoza? Sisi tuko tayari kukusaidieni ikiwa mtaasi. Ikiwa mtaasi mkawa tayari kutusaidia kuipiga dola ya Uturuki, tutakupeni khilafatul arabia, tutakupeni ukhalifa nyinyi Waarabu, mtawale sasa kama ndio viongozi wa umma. Wallahi ni historia ya uchungu sana hii. Hii historia ya uchungu mno, kwamba sisi tulimalizana wenyewe. Sharifu Hussein bin Ali akasema, naam, mnatuahidi nini? Tuko tayari. Huyu bwana akaandika barua, walibadilishana barua. Hizo barua mimi nimeonyeshwa nilipoenda Uturuki. Hizi hapa barua Sharif Hussein bin Ali na Sir Henry McMahon, kwamba sisi tutakupeni silaha, tutakupeni na pesa, tutakupeni na mafunzo, watu wa kukufundisheni. Wakapewa kanali mmoja, kanali kutoka jeshi la Uingereza anaitwa Lawrence, Kanali T.A. Lawrence. Huyu Kanali T.A. Lawrence alikuwa anajua mpaka lugha ya Kiarabu, mpaka wakamuita Lawrence of Arabia. Ukiangalia picha zake leo huwezi kujua kama ni Mwingereza. Anavaa kilemba na hegali ile. Ndiyo alikuwa yatajawalu, anatembea katika maeneo ya Uarabuni. Yeye ndio middleman kati ya Waingereza na Waarabu, na silaha zilikuwa zinashushiwa Port Said Sudan, zinavushwa zinaingia eneo kule. Waarabu wakashika silaha, wameasi dhidi ya dola ya Kiislamu ya Uturuki. Sultan Abdul Majid alijenga reli, reli leo haipo. Alijenga reli kutoka Istanbul mpaka Madina. Reli kutoka Istanbul inapitia wapi? Masjid Aqsa, inapitia Demeshki, inapitia inaenda Maka, inaenda mpaka Madina. Ukienda leo eneo lile lililojengwa reli, kuna mataruma ya reli yamebaki. Reli iliunganisha dola ya Kiislamu na ilianzia wapi? Rumelia. Rumelia ni iliko Serbia leo, Serbia, Kosovo. Reli ilianzia kule Sultan Abdul Majid, na reli hiyo ilijengwa na Mjerumani. Ndio maana unaona hata kwenye vita ya kwanza ya dunia dola ya Waturuki ilikaa upande wa Mjerumani kwa sababu aliusaidia sana. Sultan Abdul Majid naye alikuwa fundi wa kuwagawa watu wa Ulaya wasiwe kitu kimoja. Wallahi reli ile ilikuwa inalipuliwa na Waislamu. Wanatega mabomu, wanalipua reli, treni inakuja huko ina askari wa Kituruki waliojaa kwenda kupambana na Mwingereza katika bara Arabu, inalipuliwa, wanakufa askari wa Kiislamu, aliyelipua Muislamu. Ikawa dola ya Uturuki inapigwa kwa ndani, inapigwa kwa nje, dola ya Kiislamu ya mwisho. Hatujawahi kuwa na dola tena ya Kiislamu ya pamoja, ni dola hiyo. Ilikuwa inatawala kuanzia Filipino leo mpaka maeneo ya Algeria, na sio Algeria tu, mpaka kuna wakati mpaka Andalusia Spain dola ilikuwa inatawala, mpaka Serbia, mpaka Vienna Austria. Austria ilikuwa kidogo, ingekuwa mpaka Ulaya nzima imetekwa. Na Mfalme Sulemani alikuwa na mpango wa kuteka mpaka Roma, lakini waliungana Wakristo wakahakikisha hawezi kufika huko, na ndio mapambano ya kumzuia Mturuki asiweze kuiteka Ulaya. Moja ya njia ilikuwa ni hiyo. Sasa mwaka wa 1915 16 Waturuki wakawa wameishiwa nguvu bara Arabu. Ukienda Madina leo, lango la kuingilia mji wa Madina lilijengwa na Waturuki lile. Imebakia kuta zake mpaka leo. Ziko pale. Masjid Haram inahudumiwa kwa pesa za dola, Masjid Nabawi kwa pesa za dola, Masjid Aqsa kwa pesa za dola, na inalindwa. Nguvu ya umma ilikuwa ni hiyo. Walipohakikisha wameondoa hiyo, mwaka 1917 Waingereza wakaandikishiana mkataba wa kuiuza ardhi ya Palestina kwa hawa Wayahudi. Inaitwa the Balfour Declaration.
Balfour Declaration 1917. Wakati huo huo wameandikishana na Sharif Hussein bin Ali kwamba vita ikiisha tutakukabidhi bara Arabu, mtaunda dola ya nini? Dola ya Kiarabu ya Kiislamu. Vita inamalizika 1919, Sharif Hussein bin Ali anamwambia haya, tukabidhini dola. Mwingereza anamwambia Sharif Hussein bin Ali, samahani bwana, tuna makubaliano mengine kati yetu na Wafaransa kwamba eneo lote lililokuwa dola ya Waturuki huku mashariki ya kati litagawanywa kati ya Wafaransa na Waingereza. Lebanon, Syria na maeneo hayo mengine yatakuwa ya Ufaransa. Iraq na maeneo mengine haya mpaka ilipo Misri na kwingine itakuwa ya Uingereza. Na Palestina itakaliwa na Uingereza. Ila mji wa Jerusalem utakuwa ni under international trusteeship, utakuwa chini ya uangalizi wa Umoja wa Mataifa wa zama hizo. Huko hapo Sharif Hussein bin Ali anawaambia Waingereza, hadha ghadar, mmevunja ahadi. Sir Henry McMahon anamwambia ahadi gani? Hatukuwa na ahadi na nyie, wapi tuliandikishana? Sisi tuna makubaliano na hawa Wayahudi, hii hapo Balfour Declaration. Mwisho kuwafuta machozi Banu Hashim wakapewa eneo linaloitwa Transjordan, ndio hiyo Jordan ya leo. Daulatul Hashimia al-Urduniya ndio wamepewa eneo lile, tawaleni hapa kifuta machozi. Wakati huo maeneo mengine, bahati nzuri ikaanza haraka ya kina Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi na amiri wa Diria Muhammad bin Saudi, ndio ikakomboa ikaundwa dola tu Saudia leo. Vinginevyo Maka na Madina nazo zingekwenda. Sasa tukaenda hali hiyo, vita imeisha, hawa Wayahudi wana mkataba sasa. Nini kinafanyika? Idadi yao wakati huo walikuwa 400,000 tu wanaishi pale. Na Mfalme Sultan Abdul Majid wa dola ya Uturuki aliwapa amani kwa yule mkataba wa Omar. Mkataba wa Omar kwamba watu wa dini mbalimbali wataishi pale bila kubugudhiwa. Walikuwa 400,000 tu. Wakaanza kuingizwa kwa nguvu, yani uhamiaji wa Wayahudi kutoka sehemu yoyote duniani ikaitwa Alia. Al-Alia ni kuhama kwa Wayahudi kutoka maeneo mengine. Na waliokuwa wanawezesha hili ni kina nani? Damu ilitoka kwenye hayo Zionist Organization. Matajiri hawa kuna Lord Rothschild na wengine walitenga mali nyingi nyingi. Ukitaka kuhamia Palestina wewe Myahudi unapewa usafiri na kila kitu, na unaahidiwa ukifika pile utapewa ardhi na nyumba. Nguvu ikatumika ya pesa, lakini sasa Wapalestina wakashtuka. Ikaanza mapambano ya Wapalestina mle ndani, alikuwa anasema wanalinda Aqsa. Mufti Al-Amin mufti wa Al-Quds akatoa ilani ya vita dhidi ya Waingereza. Waingereza wakati wanatawala Palestina. Mwaka 1929 kulikuwa na mapambano makali ya Wapalestina, lakini walishindwa kwa sababu hawakuwa na nguvu za silaha. Halafu pia kulikuwa na wengine mle wanafiki. Ikaenda hali ya namna hiyo. 1939 vita ya pili ya dunia ikaanza, lakini kabla ya vita ya pili ya dunia Wapalestina wakainuka tena kupambana na Waingereza. Vita ya pili ya dunia inamalizika, Mwingereza nguvu zimekwisha, akaamua kuisarenda Palestina kwa Umoja wa Mataifa. Ndio ukafanyika azimio la kuigawa ardhi ya Palestina pande mbili. Eti pande watachukua Wayahudi hawa Mazayuni na pande nyingine Waislamu. Mataifa ya Kiislamu yakakataa. Likapigwa kura mwaka 1947, ikapigwa kura hapo panapoitwa Umoja wa Mataifa. Azimio la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa namba 181 likaamua kwamba ardhi ya Palestina igawanywe mapande mawili. Ukiangalia ramani ile utaona eneo lililotengewa Wayahudi na eneo lililotengewa Wapalestina. Mataifa ya Kiislamu yakakataa, ikapiganwa vita ya kwanza kati ya mataifa ya Kiislamu, hasa hasa ni ya Kiarabu kwa sababu ndio yalikuwa karibu pale. Misri ikatoa jeshi, ikatoa jeshi Syria, ikatoa jeshi Jordan, ikatoa nguvu za pesa Saudia, Iraq ilitoa jeshi kabisa. Iran haikupeleka pesa wala mtu. Iran ya Kishia haikupeleka pesa wala mtu. Mataifa yote ya Kiislamu yalichangia wanajeshi na wakachangia na pesa. Vita ikapiganwa, lakini Vita inapiganwa, Waingereza na Wamarekani na mataifa ya Ulaya yanasaidia Wayahudi. Silaha walizonazo Waislamu wamenunua kwa hao hao, kwa hiyo wanajua nguvu ya majeshi ya Waislamu, wanajua silaha gani walizonazo, mafunzo walionayo. Tukapigwa vibaya sana 1948. Tukarudia tena 1956, vita ya pili kati ya mataifa ya Waislamu na Wazayuni. Kwanza 1948 Wazayuni wakatangaza dola yao, dola ya Kizayuni ikatangazwa, waziri mkuu David Ben Gurion. David Ben Gurion. Taifa likatangazwa na bendera yao ina nyota ile ya Daudi, wanaita nyota ya Daudi, six sided star, na ina mistari blue na ina nyeupe, bendera ya hao Wayahudi. Taifa likajizatiti, wakapewa masilaha na mafunzo na askari wa kuwalinda. Waislamu wakaja tena mwaka 56, tukapigwa tena 56. Sasa mtashindaje wakati mmefarakana, Sheikh? Kama ulivyosema, tumefarakana, mutafarriquna, mnaenda kusimama kupambana na adui mwenye umoja, mtashinda wapi? Ikaendelea hivyo hivyo mwaka 67 Jamal Abdul Nasir, jeshi kubwa kuliko yote, silaha za Warusi na kila kitu, mapambano sasa tunawasukuma hawa Wayahudi mpaka baharini waishie huko. Oh, hii ilikuwa hazima, ndio ilikuwa kushindwa kubaya kuliko kote. Pigwa mpaka ikatekwa na Yerusalemu yenyewe, mpaka Masjid al-Aqsa ndio ilitekwa mwaka huo, mwaka wa 67. Tukaendelea hivyo hivyo mwaka 73, vita ya mwisho ya kujibaraguza Waislamu tuinuke kupambana kukomboa Masjid al-Aqsa na Palestina, tukapigwa vibaya sana katika vita iliyoitwa Yom Kippur War mwaka 73. Falme Faisal kwa kugundua wazungu kumbe wanaisaidia dola ya Uyahudi, aliamua mataifa ya Kiislamu yasiwauzie Marekani na watu wa Ulaya mafuta. Ndio ikaingia balaa kubwa la kupanda kwa mafuta, na mataifa ya Waarabuni yakaja yakapata utajiri mkubwa sana kwa bei za mafuta na kujaribu kujitutumua. Lakini kuanzia tushindwe mwaka 73 hatukusimama tena. Mwaka 76 Misri ikasalimu amri, kukawa na mkataba wa amani kati ya Misri na dola ya Wazayuni wakati wa Anwar Sadat. Unaona kitokeo cha pale mwaka wa 1990 wa Palestina sasa wanapambana wenyewe tu sasa. Mataifa haya ya Kiislamu yameshaacha hata kusaidia tena. Mwaka 90 Arafat naye na PLO yake akawa ameamua mkataba wa amani mataifa mawili, mkataba wa Oslo Norway mwaka 90. Hapo ndio nguvu zimeisha, tunajaribu kukubali basi hata hicho mchotuibia chukueni, angalau tuacheni na sisi kidogo, ila Yerusalemu itakuwa makao makuu ya Palestina. Hiyo haijakubalika mpaka leo, mpaka kesho, hatujawahi kusimama tena. Sababu ni kwamba tulibadili, kama alivyosema shehe, kadhia hii ilikuwa ya umma ikawa kadhia ya kisiasa, kadhia tu siasia. Sasa PLO chama cha ukombozi tu wa Palestina, wala sio kwamba ni kuhusu Uislamu. Hakuna. Na mle ndani kulikuwa na Wakristo kama kina Hanan Ashrawi na wenzake. Wa Palestina kuna Wakristo wengi tu, hata Biblia yao ni kwa Kiarabu. Siku moja nilifungua nikakuta wanasali. Sasa nashangaa, wanasema waqala rabbuna almasihu Isa ibn Maryam. Sasa nikadhani hao wanasoma nini, labda Qur'ani, kumbe ni padri anaendesha misa. Biblia yao ni ya Kiarabu wa Palestina. Eti wamo mle kwenye umoja wa kuikomboa Palestina. Wapi mnaweza kukomboa kwa namna hiyo? Kadhia ikageuka kuwa kadhia ya kisiasa. Kwa hiyo ndugu zangu, kilichotufanya tupoteze kwanza ni usaliti wa kuwapiga dola ya Kiislamu ya Waturuki, tukaiangamiza wenyewe, ambayo ilikuwa ndio mlinzi wa ardhi ya Palestina. Pili, kugawanyika kwa umma wa Waislamu. Tuligawanywa na adui, kukaja na nini? Na swala la taasubi. Likaja na swala la taasubi ya kikabila kwamba wao Waturuki, sisi Waarabu. Na hata leo hii bado tunayo. Sisi weusi, wale Waarabu, wale watu gani, hatuzungumzi kama umma, tunazungumza na masuala ya ubaguzi wa rangi baina yetu wenyewe kwa wenyewe. Lakini pia ni kutegemea eti Umoja wa Mataifa ndio utakaotatua tatizo la Palestina. Hili ni tatizo. Haiwezekani aliyesaidia tuibiwe atusaidie turudishiwe mali yetu. Haiwezekani.
Hata tukeshe tunawaomba Umoja wa Mataifa. Wametoa maazimio mengi ya kuikemea dola ya Kizayuni, hajatekelezwa hata moja, kwa sababu wao ndio walioitoa Palestina yetu na Masjid Aqsa yetu ikawa mikononi mwa hawa watu. Nini cha kufanya ndugu zangu? Sheikh amesema umoja wa umma, hiyo sina cha kuongeza. Ittisam umma. Pili, tuliondoe swala la Palestina lisiwe la kisiasa. Tulirudishe kwamba ni kadhia ya kidini, ni kadhia ya Waislamu. Sasa kama utapenda usaidie, kama upendi shauri lako. Tatu, tuandae umma. Tuandae umma kwa elimu, kwa nguvu zote, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwa Allah wa aduwakum wa akharuna minhum la ta'lamunahum Allahu ya'lamun. Aya ya 60 ya sura Tauba. Tuandae nguvu. Nguvu ni pamoja hata na swaha watu, mwamko. Watoto wetu wajue kuna Masjid Aqsa huko. Kama wanavyo leo wanajua Ronaldo, wanajua Messi, wanajua nani. Wajue kuna Masjid Aqsa na kwamba ni msikiti wetu na kibla yetu ya tatu. Hili muhimu sana kwamba lazima kuwe na nguvu ya maandalizi ya umma, ya kielimu, ya kimwamko, huo umoja na vingine. Lakini jingine lazima basi tuweke nia sasa ya kupambana kurejesha msikiti huu kama alivyoukomboa Umar ibn Khattabi, kama alivyokomboa Salahuddin al-Ayubi, na sisi tuamue sasa tunataka kukomboa Masjid Aqsa mahama qalla quwwatuna. Namna gani hata nguvu zetu ziwe ndogo namna gani, tuweke azma, kwani Allah ametuambia wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Mara ngapi kundi la qalil, qalil hapa sio idadi tu, qalil hata nguvu. Watu walikuwa na nguvu ndogo, mara ngapi walishinda kundi kubwa? Hawa wana maslahi. Israeli, dola hii ya Wazayuni samani, dola ya Wazayuni leo ndio dola pekee Mashariki ya Kati ina silaha za nyuklia. Dola pekee yake yenye silaha za nyuklia. Ndio maana dola yote Mashariki ya Kati ikiinuka kuwa na silaha za nyuklia inapigwa. Iraq ilitengeneza kinu cha nyuklia, Wayahudi walienda wakakipiga, wakakimaliza. Irani hiyo hapo inajaribu kuwa na silaha, nguvu za nyuklia, imepigwa na yenyewe, wana sayansi yake, wanauawa. Yani wanatakiwa mwenye nguvu Mashariki ya Kati awe ni Wayahudi peke yao. Kwa hiyo tujitahidi kuwa na azma ya kukomboa Aqsa. Jingine, tuunganishe Waislamu wa Palestina. Wamefarakanika sasa hivi. Waislamu wa Palestina sasa hivi wamefarakanika. Kuna PLO, kuna Hamas, sijui kuna Islamic Jihad, wamegawanyika mapote mapote, hawako kitu kimoja. Hawa wakiungana hawa, itakuwa tuna nguvu ndani ya Palestina, itabaki sasa nguvu kutoka nje tu, tuwasaidie namna gani? Unaona? Hilo muhimu sana. Maanake sasa hivi ukiangalia Iran ilibakia, Sheikh jazakallahu khair amekuja na fikra hii. Ilibaki anayezungumza kadhia ya Palestina ni Iran. Iran ya Ushia hii mpaka ikaweka na siku wenyewe wanaita Quds Day, ni mwezi wa 9 hiyo siku. Wanaandamana na nini Quds na hivi, wanatumia kuonyesha wao ndio wenye uchungu na mambo ya umma, wa turatha za umma. Sasa sisi Ahlus-Sunna wal Jamaa tuko wapi? Kama hii imekuwa ni kadhia ya Mashia wa Iran, sisi Ahlus-Sunna wal Jamaa tuko wapi? Lazima tuirudishe katika mikono ya wale ambao wanastahili kuwa nayo. Kwa hiyo wale wa Palestina mle ndani tufanye juhudi kuwaunganisha wawe kitu kimoja. Na la mwisho, tuondokane na hili swala la al-aswabia, al-qabailiya, al-wataniya, kwamba mimi Mtanzania, wale wa Kenya au Arabu au weusi. Tuondokane na hili swala taasubi hii, tuondokane. Tukibakia nayo hii hatuwezi kufika kuikomboa Masjid al-Aqsa. Mwenyezi Mungu atujalie, na mimi naomba dua hiyo hiyo kabla hata tujafa, basi tuweze kudirikiwa kusali rakaa mbili pale Masjid al-Aqsa. Jazakumullahu khaira wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.